Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mimi nimekwenda Terrat, mgombea wetu amenyang'anywa fomu hadharani. Mgombea ananyang'anywa fomu kwa mtendaji, anapigwa roba, ananyang'anywa fomu aliyokuwa anarudisha ya kuwa mgombea udiwani kwenye uchaguzi wa marudio. Mgombea, polisi wako pale, mgombea akamkamata mmoja wa kijana ambaye alikuwa ni mmoja wa watekaji. Badala ya polisi kumkamata yule kijana Green Guard aliyeitwa mtekaji, ambaye mgombea amemlalia chini anaomba msaada, mgombea wetu akakamatwa akapewa kesi ya kufanya fujo kwenye kituo. Polisi ya mambo yanatuumiza sana. Wanaume sio kubeba bunduki, wanaume ni kusimamia kweli. Polisi wanaogopa Green Guard. Sasa wananchi hao wakiona polisi hamwezi kuchukua hatua dhidi ya Green Guard, hawatasimama pembeni waendelee wanaonewa. Hili nalifanya kwa ajili yenu na si kwa ajili ya Mungu. Ningeshaachana hii biashara. Na pia kwa ajili la Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, toa tamko. Unatolea tamko wananchi gani? Leo mnaweza kuibiwa kura na nani? Na Msofe. Kimsingi mkijitambua nguvu zenu na maana ya uchaguzi, wanatakiwa hata wakiweza kuiba kura waweze kusimulia wake zao tu, wala sio watoto wao. Sasa tuna uchaguzi, ametuacha katikati Msofe. Tulimpigania kwa gharama kubwa, si kwa sababu ya ajira. Masudi njoo, Masudi njoo. Dhambi kubwa mtakaofanya ni uoga na kukata tamaa. Kama kuna riski ya kuchukua, ni riski ya kuendelea mbele katika kupigania mageuzi. Mkisikia ambao yuko magereza leo, kama kuna kosa mtalifanya ni kurudi nyuma kusikilizia. Unarudi kidogo, unasikilizia, unajipanga, unatafuta mkakati, aluta continue. Ukifikiri maisha yako yana thamani kwa sababu ya usalama wako na sio usalama wa wajukuu zako, wewe ni mpumbavu.
Adhabu yako wanaijua wao, umejielewa? Tumeelewana? Sasa kwa sababu hatuna muda wa kupoteza, weka mkono juu, tunaapizana. Weka mkono. Anaweka huyu. Huyu ndo anaapa, sio nyie. Weka mkono juu. Ampe tano kwanza huyu. Utamuumiza. Utazungumza ukifuatisha ninachosema, sawa sawa? Sema mimi Masudi Isa
Mimi Masudi Isa
na hapa mbele ya wakazi wa Daraja Mbili
na hapa mbele ya wakazi wa Daraja Mbili
nitakuwa mtumishi mwadilifu kwao.
nitakuwa mtumishi mwadilifu kwao.
Nitatimiza yale yanayowapendeza wao,
Nitatimiza yale wanaopendeza wao, chama changu na Mungu wangu.
chama changu na Mungu wangu. Sitawasaliti, na kama nitawasaliti,
Sitawasaliti. Nasema sitawasaliti. Kama nitawasaliti,
Mwenyezi Mungu unajua adhabu yangu.
Mwenyezi Mungu unajua adhabu yangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.